Mambo vipi mwana KOA TV? Usiku wa kuamkia leo mambo yalikuwa ni tafalani. Yes, Diamond Platnumz ameweza kuachia goma lake la Komasava, limeweza kuwa kubwa kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Sasa kuna vitu ambavyo vimezua sintofahamu kupitia mitandao ya kijamii. Tuanze na Mwijaku. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti yake ya Twitter ameweza kumdiss Diamond Platnumz kwa kusema kuwa amekopi mavazi. Yes, kama mnavyojua Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Komasava ameonekana amevaa Kimasai, lakini pia Mwijaku alishaivaa Kimasai way back katika content zake. Mwijaku akaamua kufunguka hivi akasema hivi, ifike hatua tuheshimiane, ubunifu wa watu unaniiga sana, safari hii sikubali, tukutane mahakamani, kila ninachokifanya unaniiga, why? BASATA iingilie kati. Kupitia ukurasa wake wa Twitter watu wengi wameweza kutoa povu kinoma noma, na pia katika ukurasa wa Instagram watu wengi sana wameweza kumponda Mwijaku kwa hicho ambacho amekifanya. Yes, nataka nisome comment mbili tatu, yes, kutoka kwa wadau ambao wamecomment kupitia page ya Instagram ya Mwijaku. Nianze na huyu hapa digital manager wa Wasafi ambaye anafahamika kama Kim Kiando ameandika hivi, mjomba naweza kusindikiza. Akaweka emoji ya kucheka, lakini Mwijaku pia kaja akamjibu akasema nadhurumiwa mno aisee, nimechoka kwa kweli. Kuna wengine pia wamekuja kuandika hapa. Anza Jomi Kalume ameandika ila una promote Mondi kisayansi sana, akaweka emoji ya kucheka hapa, na wengi sana wameweza kupita katika comment section ya page ya Mwijaku ya Instagram. Na mtazamo gani mwana KOA TV? Tafadhali weka comment yako na pia usisahau kusubscribe na kutana na notification. Ciao.